Wa kwanza wa Adam alikuwa anaitwa Lilith. Huyu waliumbwa wote kwenye bustani ya Eden, wote walikuwa na nguvu sawa. Akamwambia Adam, huwezi ukanitawala wewe. Yule mwanamke ikabidi akimbie kwenye bustani ya Edeni, akaenda, alikuwa amezaa watoto 100, akabeba wote, akabeba vile vitoto akaenda navyo kuzimu. Adam akabaki huko single. Eva ni toleo la pili, ndio tolewa kwenye mbavu. Kwa wanawake kuna aina hizi, ukimkuta Lilith type ndo wale hawatakagi kuwa chini ya nani? Hao ni Lilith type. Wale wanaotaka kila wakati awe karibu na mwanaume, wale tunaita Eva type. Kwa kuna Lilith type, kuna Eva type. Hello. Kwa Adam akabaki peke yake, Kalilisi kakachomoka. Biblia haijaandika. Kalilisi kakachomoka, kakaenda kule, kakamkuta shetani. Na wanazungumza, wanasema shetani mwenyewe anaitwa Lucifer sio malaika wa kwanza kuasi. Huyo shetani anaitwa Lucifer sio malaika wa kwanza kuasi. Sasa ngoja nikwambie kitu. Unataka niende deep zaidi? Uko tayari niende deep? Subiri nikupeleke. Roho Mtakatifu nisaidie. Shetani hapo kwanza alikuwa haitwi nani? Alikuwa anaitwa nani? Lucifer. Lucifer manake ni malaika wa pambio, ni malaika wa nyimbo. Yeye alikuwa hahitaji keyboard, aliumbwa pamoja na keyboard. Alikuwa hahitaji sauti ya kwanza, ndani yake kulikuwa na sauti zote za vinanda. Maana yake akiamua kuimba zinatokea sauti zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, benzi, keyboard, drums, vyote vilikuwa ndani yake. Ni shetani, alikuwa anaitwa Lucifer. Na alikuwa kwenye bustani ya Mungu. Biblia inasema alikuwa anatembea kwenye mawe ya dhahabu, mawe ya moto. Alikuwa mzuri, beautiful, handsome. Alikuwa anavutia kwenye viwango ambavyo malaika wakimwona walikuwa wanainama chini. Na alikuwa na sifa moja, akitazama juu anaziona sifa zake zinapotoka duniani zinaenda mbinguni, kule wanatikisika. Mbingu jamali imeumbwa lina vinanda vyote. Kwa hiyo likianza hallelujah for the Lord Almighty world, yani sauti ya kwanza inatoka, ya pili inatoka, ya tatu inatoka, vinanda, keyboard, snare, yote vilikuwa ndani yake. Hahitaji mpiga kinanda, alikuwa nacho. Kinanda kinajua kodi chenyewe, ukianzisha kina nyii tayari. Huyo anaitwa Lucifer. Alikuwa mkamilifu kwenye njia zake zote. He was so perfect. Hello. Hello. Huyu ni shetani. Hebu sema ni shetani. Sasa mimi ndakuunganishia, so huyu anaitwa shetani, Lucifer. Kabla ya shetani kuja, wako malaika kama 2000 waliwahi kuasi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 unakuta Biblia nasema wanawake wakazalia baada kuongezeka mabinti walizaliwa kwao. Mabinti walipozaliwa, Biblia inasema wakaja wana wa Mungu kutoka mbinguni, wakaoa wale wanadamu, wakazaa watoto. Yaani malaika wametoka mbinguni. Kuna malaika wanaitwa Azezekie, wengine wanaita Danieli. Kuna malaika wengine walikuwa kama 2000 wakatoka mbinguni wakaja duniani. Walivyokuja duniani wakatukuta tubinti tuzuri, tumezaliwa, tunapendeza. Ikabidi wakaanza kuoa, wakaanza kutoa tule tubinti, wakazaa watoto. Walivyozaa watoto, yale matoto yaliyozaliwa, kumbuka wakati huo Kuna mbegu ilikuwepo, kuna watu wanaitwa Wanefili walikuwepo, ndio yanaitwa magiant. Ukisikia mtu anasema Nefili ni majitu meusi alafu magiant, yani linaweza likatoka hapa mpaka kule juu, ni manefili alafu ni magiant. Sasa hayo hapo yalikuwepo, sijui alitoka toka naje. Lakini hawa malaika walioshuka kutoka mbinguni wakiongozwa na kiongozi wao ambaye anaitwa Azazeli, kwenye Biblia hajatajwa, lakini kwenye kitabu cha Enoko ametajwa. Akashuka na malaika hao 2000, wakaja wakaanza kuoa wanadamu, wanaoa wakaanza kuzaa watoto. Watoto waliozaliwa, yani litoto limoja linaweza likatosha madhabahu yote. Yaani akanazaliwa majitu ambayo ni majitu. Sasa majitu yaliyozaliwa yakawa yanakula, yani unaweza ukapika limoja tu, ukapika pipa zima likamaliza hili. Kwa kuyarisha ikawa ni kazi. Ukafika wakati wakawa wanatafutia ng'ombe, ng'ombe mzima linamaliza moja, yamezaliwa 200 kwenye mtaa. Baadaye yakakosa chakula, yakaanza kula na watu. Hayo mamtu. Watu wakaanza kulia, Mungu tusaidie. Ndo sababu ya Mungu kuangamiza kizazi cha nani? Cha Nuhu. Ndo ilikuwa sababu hiyo. Tafute sababu. Ndo kilikuwa sababu hiyo. Maana yake wanadamu anajua kesho nitakuwa chakula. Kwa hiyo damu zile zinalia, watu wanatafunwa. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Mungu akagharikisha kizazi kile cha Nuhu. Unanielewa vizuri? Na wale malaika wote walioasi kutoka mbinguni waliwakamata wakawafungia. Swali nililokuwa najiuliza, kwa nini hawa wakamatwe wafungiwe? Shetani yeye aliachiliwa, leo anatusumbua. Hawa wengine wote walikamatwa, walikuja akina Mikaeli wakafanya msako, kila mmoja na malaika, kwa sababu walikuwa malaika waliokuwa na usu na usagaji, walikuwepo malaika waliokuwa wanafundisha uganga, walikuwepo malaika waliokuwa wanafundisha ngono, mapenzi, walikuwepo. Yani malaika waligawana kwenye vitengo, kwa hiyo dunia ikawa vurugu. Wako malaika alikuwa anafundisha uganga, kuroga, namna ya kufanya mauzauza, walikuwepo. Kwa hiyo Mungu aliwakamata wale malaika akawafunga. Maana yake si wameasi, wakafungwa. Ndio wale wanaozungumzwa kwenye kitabu cha nani? Kitabu cha Yuda. Yuda anasema na wale malaika ambao walishindwa kuilinda enzi yao wamekamatwa, wapo kwenye vifungo. Maana yake malaika 2000 walikamatwa wakafungwa, wapo tayari wamefungwa, wako vifungoni, wanasubiri siku ya mwisho, ila wameshafungwa tayari. Halo? Halo? Sasa kwa historia inavyozungumza sasa, kwa historia inavyozungumzwa ya kwamba Adam, sasa mnisikilize, inua vichwa, usiache mwenzako alale. Adam aliposhindana na Lilith, Lilith ilibidi aondoke, akaenda kuwa shetani. Ukisikia Biblia inasema shetani na ibilisi. So unasikiaga kuna Satan and devil, kuna shetani na ibilisi. Si haya maneno mawili unajua? Shetani na nani? Na ibilisi. Shetani ni mwanamke, ibilisi ndo ni malaika. Sasa nisikilize vizuri, sikilize. Kale karilisi kalipo feri, maana yake Mungu akakafukuza. Kipindi hicho shetani alikuwa tayari amefukuzwa mbinguni, ameenda kutengenezewa wapi? Kuzimu. Mungu, Biblia anasema shetani alikamatwa akapelekwa wapi? Kuzimu.